Bismillahirrahmanirrahim. Pia nimewaletea mbele yetu, kama mnavyoona, mtaona wadudu weupe. Hao ni wadudu weupe unavyoona vizuri, sio kafikiri labda ni rangi labda kitu fulani, lakini unaona hao ni wadudu weupe na wanatembea katika mti huu. Kwanza hao wadudu wana mambo mengi na ni wadudu wenye maajabu ya kutisha. Huu mti kama ulivyoona nimewaweza kuwashika wadudu hawa. Ukiona katika mti huu hao wadudu, nikupe faida yake kama unaweza ukawa unawajua au unawafahamu. Ni wadudu weupe wanang'aa na ni wadogo wadogo, wana midomo meusi na wana masuala mengi ambayo huwezi ukaujua katika ulimwengu huu, na bila kupata elimu kupitia kwangu huwezi ukagundua masuala mengi. Lakini mimi kwa nafsi yangu na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanipa, nimeamua niwaletee hapa mbele yetu ili muweze kujifunza na muweze kuwajua kazi yao na shughuli zake ni nini. Wadudu hao weupe kama unavyowaona, kwanza kazi yao huwa wanakaa katika mti na wanajikusanya pamoja. Ina maana wenyewe hawaachani, wanakaa pamoja, wanajitengenezea pamoja. Na jambo lingine, unaweza ukapata wadudu ukarudi ukawakuta hawapo. Wana imani kali sana, wana miujiza ya ajabu. Unaweza ukakuta mti huu ukasema nitaenda, nitafika, nitarudi, nitakota. Unaweza ukaja usikute mdudu hata mmoja katika mti huu. Hiyo ndio maajabu mengine walionayo. Lakini dawa hii ni samba. Ukichukua samba hii na ukachukua ukaenda ukawachoma vizuri katika mkaa wako wa moto, unaweza ukawatumia katika masuala ya biashara, masuala ya mvuto. Yaani ukawachukua ukawatengeneza ukawachoma vizuri, ukachukua dawa inaitwa mbumbashi, alafu ukachukua na dawa inaitwa ntinginya, ukachukua na dawa inaitwa nyainga, na ukachukua na dawa inaitwa mkubishingelo, ukawachanganya pamoja, ukawa umechoma wadudu hawa, na ukachukua na samaki mmoja anaitwa shilonge, ukawachanganya vizuri. Hivyo ni vizimba na kutajia. Sasa ukishawachanganya hawa, mtu anayehitaji mapenzi au lukomolo, yani mtu anayetaka sasa kumtawala mwanaume, unaweza ukachukua wadudu, ukachukua ubongo wa kondoo, ukachukua, baada ya kuchukua ubongo wa kondoo, unaweza ukachukua baadhi ya wadudu hawa wawe wa saba, ukawachoma vizuri, ukachanganya na moyo au ubongo wa kondoo au moyo wa kondoo. Ukishachanganya vitu hivyo, alafu kuna dawa fulani nitawapendelea kuwajuza. Ukishachanganya vitu hivi pamoja sasa, ukavichoma au ukachukua nguo ya kichaa ukaichanganya katika hii dawa vizuri, ukachoma. Mtu anahitaji mapenzi, yani mtu mteke awe kama mweu, unaweza ukamlisha katika chakula au ukamlisha ukaipaka katika sehemu zako za siri. Wewe ni mwanaume unapaka sehemu za siri, wewe ni mwanamke unapaka sehemu za siri, alafu unanuia kwamba mwanaume nitakayelala naye anipende, amsahau yote, hakuna mtu atakayemsikiliza, hawe mama yake mzazi. Leo nimekuwa mama yake mzazi au baba yake mzazi, anisikilize mimi kauli yangu, hakuna kupinga wala kufanya chochote. Hapo nakwambia walai wa bilai, mwanamke aweze akatoka kwako katika maisha yako yote, na atakuona mzuri na atakupenda maisha yako yote, na ndoa yenu itadumu. Au ni machache tu nimewafundisha na faidika nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitaendelea kuwaletea masomo mengi. Waendelea kuingia kwenye YouTube yangu, subscribe, andika Dr. Andika Sharifu Sharifu au piga namba za simu 0745 38 28 90 na utanipata, au Facebook ingia andika Dr. Sharifu Sharifu utapata pale namba zangu za simu zimeanzia na 0745 38 28 90, au Instagram utanipata kwa hayo niliyowajuza, au unaweza ukaingia YouTube ukaandika kama nilivyotaja na ukanipata. Uwe na shida yoyote ya masuala mapenzi, mvuto, swala lolote na kusumbua, usihangaike wala kusumbuka, kwa sababu nina uwezo na nina miti mingi na dawa nyingi Mwenyezi Mungu kanijalia, na nina uwezo mwingi wa kuwasaidia. Basi jaribu. Umeona ndugu yako ana matatizo, rafiki yako ana tatizo, mama yako ana tatizo, jamaa yako ana tatizo, wasiliana na mimi ili upate msaada mzuri, ili upate mafanikio yanayokutatiza au tatizo lolote, iwe la uchawi, iwe la nini. Nipo kazini na kama unavyoona niko polini, na hapa taendelea kuwajuza vitu vingi kupitia ukurasa wangu. Hapa ndipo nakuja naandaa dawa zangu, natengeneza dawa zangu. Dawa zangu ni za kweli na za uaminifu, kwa sababu Wewe angalia mwenyewe kwamba niko polini na nachuma mimi dawa mwenyewe na nilitengeneza mimi mwenyewe. Sasa usiwe na shida wala kero, nitafute kwa namba nilizowatajia. Andika 0745 38 28 90. Hapo unaweza ukanipata na ukapata huduma yoyote, au una swali au una tatizo, wasiliana na mimi kwa muda wote na wakati wote. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.